Came here,
Kuna mama wa Sergeant
there's a mother, a Kisii woman.
Mkisii hajapata watoto miaka 10.
That Kisii woman, she was barren for 10 years.
Kwanza kabla alianza ushuhuda, ndio nikashuhudia huyo mama
I started testifying at the camp, the wife to the sergeant.
bibi ya Sergeant miaka 10 hana mtoto.
That woman was barren for 10 years.
Nikamwita rafiki, nikamshuhudia. Sasa anasikia tu ni kama muujiza.
And I testified for her,
Kaniuliza ni kabila gani?
and she felt relieved.
Nikamwambia na nikamweleza kila kitu. Mimi ni Mtaita, lakini aliyonituma ni Mluhya na ni mtu wa Mungu, ndio amenituma hapa.
And I asked her everything. I told her I'm a Taita, but I was sent by a man of God. By a man of God.
Sikuja ati nimefuata bwanangu.
He is the one who sent me here.
Nilitumwa na mtu wa Mungu nikuje nifanye kazi ya Mungu.
I was sent by the man of God here to do God's work.
Kwa hivyo ukiamini Mungu utapata watoto.
When you believe, you will get children.
Sasa ninafanya hivi sababu hatuna hapa, kuna kanisa karibu mpaka Jumapili twende kanisani nikupeleke kwa mhubiri.
Then she asked, what do I do? Because we have no church from nearby. Let's go to Muthurwa on Sunday.
Lakini niliongea na yeye tukaomba, lakini nikamwambia Jumapili nitakupeleka kwa mhubiri.
I had spoken with her, we prayed. But on Sunday I took her to a preacher.
Basi Jumapili nilipompeleka kwa mhubiri Muthurwa,
On a Sunday I took her to Muthurwa Church.
wakaongea na mhubiri, wakapatana, tukarudi.
They spoke with the pastor and we went back.
Tuliporudi hatukumaliza wiki mbili, akaniambia kuna kitu amesikia.
We never even finished 2 weeks. Then she told me there's something I've felt in my stomach.
Kuna kitu umesikia yeye? Sasa wakati huo hakuna simu tunaweza piga.
During those days, we had no cell phones.
Kuna kitu umesikia yeye? Basi tungoje Jumapili ndio uongee tena na mhubiri, hata kama ni mwingine, lakini ongea naye.
We had asked her, we wait for Sunday, we will go to church again.
Bahati akakuja yule yule, akamwelezea, akamwambia basi shukuru, sasa hivi usiombe, shukuru, shukuru umepata ujauzito.
And on the same Sunday, it was the same pastor. And the pastor told her to be grateful for the pregnancy.
Akazaa, akaendelea, akapata mwingine. Watoto ngapi?
When she gave birth, they gave birth
5. Na ninaenda nao Muthurwa, naenda naye Muthurwa.
up to 5 children.
Kwa hivyo nilipomshuhudia
We will go to Muthurwa every Sunday. After testifying,
nikapata mwingine.
I found another one,
Mama aliwachana na, yani Major General amewachana na mwanamke miaka 6.
a major general. They are divorced for 6 years.
Amefuata msichana, mama amefiliwa. Na huyo bwana alikufa na ukimwi. Sasa mama akaniambia, mimi mama naenda, sitashikia ukimwi na mtu,
He has found a girl whose husband had died of HIV. I will not hear of HIV from.
mimi naenda kwetu.
I'm going to my home.
Mimi niko na kazi,
I have my own work.
nitaenda nijisaidie, nijisimamie, lakini sitaletewa ukimwi na mtu.
I'll be a responsible lady. I will not get HIV from someone.
Nikamwambia hayo ni mazito kweli, lakini kwa Mungu huyu tunayemuomba
And I told her, those are heavy words. But in this God that we praise,
kwake ni mafupi sana.
to him those are just merely small things.
Kwa hivyo fanya hivi,
Please do this.
kuja nipeleke kanisani
Come. I'll take you to church
uone wahubiri.
to see the preacher.
Nilimweleza yangu, yani ile shida nimepitia na mzee wangu, matatizo nini nini, lakini sijawahi kusema ni tuachane.
I told her my problems, my stories, my personal information. With all the problems I've had with my husband.
Akaniambia wewe ni wewe na mimi ni mimi.
And she told me, we are different. We are not the same.
Nikamshuhudia, nikamshuhudia, nikapata nafasi nikaona huyo mzee mwenyewe.
And I kept testifying to her.
Simuogopi, ni mkubwa wangu lakini simuogopi.
And there's opportunity when he met his divorced husband.
Nikamwambia baba, naona uko na watoto na hizi vitu nafanya hazifurahishi hata Mungu.
I talked to him on a personal level.
Wewe unatoka kazi, unaweka nguo, huli miaka 6 kwa nyumba yako.
Every day you come back, you don't sleep at your home.
Ni nini mbaya?
What is wrong?
Tutakuja kuongea tu, hata unajua hata yule ako na shida namsaidia.
Then he told me, we'll come, we'll come, we'll talk.
Gari yake, huyo mama ako na gari. Gari yake inabeba watoto wa yule mama.
Well, the wife had a car.
Mama huyu wake wanaenda na mguu shule. Sasa mama ako na, yani amekasirika.
The side wife had a car. The main wife had no car. This wife was bitter.
Lakini nikamwongea pole pole na yeye.
We talked slowly.
Nikamuuliza mimi ni mkubwa wako na tulipatana ukiwa na mimba ya kwanza, na sasa hii Mtoto ni mkubwa.
And I told her, we met when you were You had your first child and now your child is grown up.
Hebu nisikize mama.
Please listen to me.
Hao watoto wote si umezaa hivyo hivyo na shida shida hii.
All these children you've given birth with all these problems.
Tulia. Kuna vitu Mungu anakuletea, sasa shetani hataki uvione.
Just stay there.
Ndio anakukasanisha uende ukodeshe nyumba yako, ujitegemee, wachane na huyu mzee.
Stay there and be grateful for all that. Please don't go. Those are all devil's work.
Nitakusikiza tu mama, kwa sababu umenipita umri.
Now the woman was very desperate and she listened to me.
Akasikiza.
She listened to me.
Nikampeleka kwa Pastor.
I took her to pastor.
Pastor Manuel Charo.
It was Pastor Emmanuel Charo.
Hata anajua mpaka kwake.
He knows where he stays right now.
Akamshuhudia, akamshuhudia na yule Pastor Vincent Katana.
He testified to her, told her, Pastor Vincent Katana.
Kawashikanisha.
They combined their efforts.
Wakaongea, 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 akasema bibi wenu kwani wanaambiana nini?
They talked. Then she felt like these preachers tell each other our problems.
Yule ameniambia kama vile yule ameniambia. Na yule pia ameniambia vile vile ameniambia. Sasa nikamuuliza hao ni sasa hivi wanasema uongo?
They both knew my problems. Then I told her, are they speaking lies?
Mama wacheni uongo. Lakini naona hapana. Na akaambiwa kabisa huyo bwanako hatashikwa na ukimwi. Na wewe hutashikwa na ukimwi.
And I told her that your husband will not contract HIV.
Maana anaogopa huo ukimwi. Akaambiwa huyo bwanako hatashikwa na ukimwi.
And also you will not contract HIV.
Huyo mume alikufa na ukimwi.
The husband to that second wife died of HIV.
Lakini yeye hatashikwa na ukimwi. Hata bwana yake ameenda nje Sierra Leone.
But your current husband will not die of HIV.
Badala atume pesa kwa bibi yake, anatuma
He traveled outside Kenya. Instead of sending money to his wife, he would send to the second wife.
maana huyo mama alikuwa ni mtu wa nini, ni alikuwa anafanya sasa anatumia pesa kwake.
The second wife used to work in the bank.
Alafu mama anakataa kwenda, namwambia twende tukachukue pesa za watoto wa kule. Nakataa pesa za watoto kwenda. Mimi ndio nilikuwa nampeleka. Tukifika, mmekuja, mmekuja.
I will not be ashamed. I will go there and pick the money from the bank.
Lete twende. Mpaka mama akakubali kutulia.
The woman had agreed to just stay there and not go home.
Mungu akafanya kazi. Hawakuwa na ploti, walikuwa wanakodesha.
They never used to have land. They used to live in rentals.
Walipokaa vizuri akanunua ploti na akajenga, hata saa hii anaishi kwake.
She became successful. She bought land. She built a home. Even right now she stays at her own home.
Baada hiyo amekosa kuenda kwa huyo mwanamke, mama amenipigia simu usiku. Mama, naona leo nitakufa.
Before that, the woman had called me at night.
Kamwambia kwa nini? Huyu mzee hajaenda.
Told me I will die today.
Amekuja akaniambia nimchemshie maji aoge.
My husband did not go today.
Sasa hiyo si ati nikufa, ni kushukuru mume wako amerudi.
She slept at our place. Then that is not death.
Hai, mama, hapana.
That is being grateful. Just be grateful. Your husband is back.
Wewe chemsha maji, mpelekee aoge.
Just boil water and take it to the bathroom for him to bathe.
Akapeleka, akaniambia nimemchemshia ameoga tena haendi. Amebadilisha nguo ameenda kulala kwa kitanda yangu.
After showering, the husband went straight to bed.
Nikamwambia huyo ni Mungu amefanya.
He never left the house.
Ni usiku.
And I told her that is God's work.
Akikaa anasema sasa mama, mimi hata nimeshindwa na kula. Naona kama leo nitauliwa.
And I told her,
Nikamwambia shukuru bwanako amerudi, wacha mambo ya kuuliwa.
I'm so surprised. I'm unable to eat.
Nami nikaenda magoti. Nikamwambia Mungu muondolee boga.
And I told her, just be grateful. That is God's work.
Mpe kwa mimi.
Your husband has returned.
Haya. So wamerudiana mpaka leo wako pamoja. Watoto wamesoma, hata mwingine anapeleka ndege.
They are back. Even right now, they are together. The kids are learned.
Wangewachana wangesoma hivyo.
One of their children is a pilot.
Mwingine ako nje ameandikwa jeshi ya nje. Sio ni Mungu.
Another one is a soldier from outside Kenya.
Alinipokea. Mpaka saa hii anakuwaga kama mtoto wangu. Nikisema jambo, hata kama naenda wapi, atavunja hiyo safari alete gari anipeleke pahali.
Even now, those people are like my children. They listen.
Endelea Muthurwa mpaka mwisho.